Yes, draw ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mwaka 2025 imetoka leo hii, nikiwa nazungumzia draw ambayo imechezeshwa na kubwa ambacho wengi walikuwa na kingoja zaidi ni kuhusiana na nani ambaye atakabiliana na klabu ya Simba, nani ambaye atakuwa mpinzani wa Simba kwenye robo fainali ya msimu huu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tayari draw imeshachezeshwa na baada ya draw kuwa imechezeshwa, hatimaye huyu ndiye ambaye ni mpinzani wa klabu ya Simba kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya draw kuwa imechezeshwa kwa siku hii hapa leo. Ahmed Ally alikuwepo kwa ajili ya kuweza kushuhudia ni nini ambacho kinaendelea, lakini mpinzani mkubwa wa klabu ya Simba kwenye robo fainali ambao watakutana kwenye mwezi Aprili mwaka 2025 bana, huyu anaitwa Al Masry Sport Club, ni kutokea pale Misri. Al Masry, hii ndo huyu ndio yule ambaye tunamuita mpinzani wa klabu ya Simba kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu ndio mpinzani wao mkubwa ambaye pengine matumaini yakienda vizuri kama jinsi ambavyo imepangwa, basi Simba atafanikiwa kuweza kupenya hatua ya nusu fainali mpaka fainali. Lakini 1 na 2 Aprili ya mwaka 2025 atakutana, lakini pia mchezo wa pili utakuwa ni 8 mpaka 9 Aprili mwaka 2025. Kwa mengi zaidi lakini kubwa kuhusiana na hiki ambacho kimechezeshwa kwa siku hii hapa ya leo, tutakwambia tu ya kwamba endelea kutufuatilia kupitia chaneli hii. Lakini kwa haraka haraka unaweza kuwa unajiuliza Al Masry Sport Club ni klabu ya namna gani kutokea pale Misri. Hii ni klabu ambayo ilianzishwa mwaka 1920 na kama miaka 104, ilikuwa ni Machi 18 mwaka 1920. So mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe, basi imetimiza miaka 104 tokea imeanzishwa na tayari inaendelea kushiriki baadhi ya michuano. Lakini kubwa ni kwamba ama cha kustaajabisha ni kwamba toka kwenye ile ligi ambayo inaendelea pale ya Egyptian Premier League imeanza haijawahi kushinda. Umeona bana, eh? So imekuwa ikidondokea nafasi zingine hizi, lakini kushinda na kutoa taji haijawahi isipokuwa Egyptian Cup ya mwaka 1998. Sasa maswali ya watu wengi ni kwamba je, Simba atatoboa ama Al Masry atamkazia mnyama na mnyama atashindwa kutoboa? Of course, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, situpa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha mengi kuhusiana na yale ambayo yanakuwa yanaendelea nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Draw tayari imeshachezeshwa na mnyama Simba atakabiliana na Al Masry kutokea pale nchini Misri. Nini maoni yako kuhusiana na draw ambayo imemgusa mnyama Simba? Simba atatoboa ama atabaki? Tuandikie maoni yako kwenye sehemu ya kuandika maoni hapo chini.